Nafasi kwa sababu haujakaa kwenye mstari. Kinachosababisha mtu apoteze nafasi ni nini, my friend? Kinachosababisha mtu apoteze nafasi ni kiburi na kutokutii. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa na kazi nzuri, ofisi nzuri, lakini ukipoteza ile roho ya kutii, ukawa na kiburi, lazima tu pale ofisini maelewano yapotee. Na kuna watu Mungu amewapa neema ya kutii na mna neema ya kusikia na neema ya kutenda kile anachoelekezwa, lakini adui kuna wakati anafuatilia nafasi yako. Kama hujawa mjanja kama nyoka, unaweza ukapoteza hiyo nafasi. Unaweza ukawa ni mtu mnyenyekevu, mtu mtii, lakini ukakutana na bosi ambaye hajui kusimama kwenye nafasi yake, akawa ni mtu wa kukuyumbisha, akawa ni mtu wa kukupotezea mwelekeo, akawa ni mtu anakufanya wewe ukae kwenye ile nafasi ukiwa na majuto. Na kushauri jambo moja litakusaidia. Ukiona umesimama vizuri kwenye nafasi yako, lakini yule aliyekuweka kwenye nafasi amekuwa sababu, unaweza ukaongea na Mungu akakutoa kwenye kiwango kukupeleka kiwango kingine.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza ukamwambia Mungu, ninakutolea kwa uaminifu, nimekuwa mwaminifu kwako, na nafasi nilionayo si nafasi yangu, na ndio maana inautesa moyo wangu. Ukamwambia Mungu, nitoe kwenye nafasi nipeleke level nyingine, na Mungu akakutendea, maana anasikia sauti yako, na akiangalia sadaka zako lazima akutendee mema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza ukawa mwanamke mzuri, umesimama kwenye nafasi yako kwa uaminifu, ni mtu ambaye una utii isivyo kawaida, ni mtu ambaye una unyenyekevu isivyo kawaida, lakini adui ameingilia. Yule bosi wako, yule mume wako amekuwa sababu ya ndoa kupoteza mwelekeo. Jawabu sio kupigana, jawabu sio kushindana, jawabu sio kushambulia, jawabu ni kumweleza aliyekuweka kwenye nafasi. Mwambie Mungu, hii nafasi umeniweka wewe, shughulika na yule anayeshughulika nami, pambana na yule anayepambana nami. Utaona tu mambo yakibadilika, maana umemweleza mwenye nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa na kuna mtu mwingine ananielewa chochote ninachokiongea hapa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa maana hiyo, kinachoweza kukuweka ukasimama vizuri kwenye nafasi yako ni maombi yako na unyenyekevu wako kwa Mungu.
Amen.
Kilichomtoa shetani kule mbinguni kikamshusha duniani na mpaka kuzimu ni kiburi na roho ya kujiinua na kujiona kwamba yeye ni zaidi ya Mungu. Ikafika mahali Mungu ameona hichi kiburi, dawa yake chini. Ndio maana akasema atakayejikweza atashushwa na atakayenyenyekea atainuliwa.
Atashushwa. Atainuliwa.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ninaongea na mtu hapa, ninaongea na mtu hapa.
Amen.
Mungu akupe neema ya kunyenyekea ili upande viwango vingine kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe neema ya kutii ili uweze kwenda viwango vingine, maana hauwezi ukaenda viwango vingine, my friend, kama una roho ya kiburi, kama una roho ya kutokutii, kama una roho ya kutokusikia maagizo unayepewa na mtu au na Mungu wako. Na Mungu aweze akashuka kutoka mbinguni kukupa maagizo, anamtumia mtu aliyemweka nafasi kwenye nafasi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa maana hiyo tujifunze kunyenyekea na kutii. Wewe kuwa mjinga tu, kuwa mjinga tu kwa wakati huo, ili baadaye uonekane mjanja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mambo tunayotakiwa kuyakataa ni mambo meusi meusi. Ukiona ofisi na mambo meusi meusi, ukiona ndoa ina mambo meusi meusi, ongea na mwenye ndoa, ongea na mwenye ofisi, mwambie ninaona hali ambayo hainipi furaha.
Amen.
Kama umeniweka hapa, fanya mabadiliko. Kama hujaniweka hapa, nitoe hapa nipeleke pale ulipokusudia niingie. Maana mimi sio wa viwango hivi, viwango vyangu ni vya juu. Ninatakiwa niwe mtu wa juu, nitembee katika viwango vya juu, niishi maisha ya juu, niishi maisha ya baraka, maisha ya kumpendeza Mungu ni maisha ya baraka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana Mungu amekupa nafasi, wewe ni mwimbaji mzuri, amekupa na sauti nzuri. Nafasi yako ya kuimba unaitendea kazi? Hakuna nafasi ambayo sitaiongea, nitaongea kila nafasi ili watu wakae kwenye nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwimbaji, umepewa nafasi ya kuimba, simama kwenye nafasi yako kwa uaminifu.
Amen.
Achana na kiburi, achana na maroho ya kujiinua, achana na roho ya kujiona kwamba umekwenda viwango vingine. Nyenyekea ili Mungu akuinue kwa wakati wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana Mungu anazunguka zunguka kwenye ile bustani, anaangalia bustani yako. Inawezekana ni malango ya washindi. Mungu akizunguka zunguka akiangalia, akimuona, akiangalia, anamuona, mbona nilimweka Esther kwenye nafasi fulani lakini simuoni? Mbona nilimweka Paulina mahali fulani lakini nikimwangalia simuoni? Kwa sababu amepoteza nini?
Nafasi.
Amepoteza nafasi. Umeitwa kuwa mwimbaji, simama kwenye nafasi ya uimbaji. Umeitwa kuwa mwombaji, simama kwenye nafasi ya kuomba, ya kufunga na kuomba. Umeitwa kuwa nabii, simama kwenye nafasi ya unabii. Umeitwa kuwa mchungaji, simama kwenye nafasi ya uchungaji. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye na saa hii naongea kwa habari ya nafasi ya kiroho, ya mwilini nimepita kwa sababu nimeona muda wetu ni mdogo. Unapokuwa wewe ni mwimbaji ukampa shetani nafasi ya kiburi, nataka nikwambie Mungu ataondoa hicho kitu